Ni Jumatano, Machi 3, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya. Karibu tena kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Huu ni ujumbe ambao ni tafsiri kutoka katika tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu katika vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine nyingi zaidi zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ya kusaidia kujifunza neno la Mungu mwenyewe na pia ujifunze kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema usimwogope mtu yeyote. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 14, nalo linasema msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Miaka mingi iliyopita, wakati bado niko chuo kikuu, serikali ya wakati huo, serikali ya kijeshi, ilipiga marufuku shughuli zote za kidini chuo kikuu. Baadhi ya wapendwa katika kundi letu la ushirika ama fellowship wakaja kunishawishi nikubaliane na amri hiyo, lakini nilikuwa nimeshasikia kutoka kwa Mungu, aliniambia niendelee kusalia chuoni. Baadhi yao hawakuwa tayari kusimama pamoja nami, labda kwa sababu walikuwa wanaogopa. Lakini ikiwa Mungu aliniambia kuendelea, kwa nini nisitishe kwa sababu ya kuogopa alichosema mtu? Siku zote neno la Mungu au mwongozo wake kwako ndicho chenye mamlaka ya mwisho na ndicho kinachosimama. Ndiye aliyewaumba makamu mkuu wa chuo, gavana, raisi, waziri mkuu na kadhalika. Biblia inasema mamlaka zilizoko zimewekwa na Mungu. Amewaweka madarakani. Ikiwa watakwenda kinyume naye kwa ukengeufu wao, kwa kuja na sheria na sera ambazo hazizingatii haki yake, hulazimiki kukubaliana nazo. Hakuna mamlaka inayozidi mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo nikaendelea na utaratibu niliokuwa nimeupanga chuoni hapo, kwa sababu ilikuwa ni bora nimtii Mungu, na mpango ule ulifanikiwa sana. Baadaye hatukupigwa marufuku tena kuendelea na ibada chuoni mpaka nilipohitimu masomo yangu. Je, nilikuwa napingana na serikali? Hapana, nilikuwa natii tu serikali yenye mamlaka ya juu zaidi kuliko iliyokuwepo. Ilikuwa sawa sawa na mitume. Petro na mitume wengine walikabiliana na wenye mamlaka enzi zao. Kuna wakati waliwahi kusema, ninyi wenyewe hukumuni ikiwa ni sahihi mbele ya macho ya Mungu kuwatii ninyi au kumtii Mungu. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19, tafsiri ya Good News Bible. Kama mtu wa Mungu, mwanamke au mwanaume, ukiwa Mkristo, kama mtu unayetembea na Mungu, usiwaogope watu, usiziogope sheria zao au amri zao, usiogope chochote. Biblia inasema hakuna hekima iliyo juu ya Bwana. Rejea Mithali sura 21 mstari wa 30. Wanadamu hawawezi kuungana kisha wakawa na hekima ya kutosha au mbinu ya kutosha kinyume na Mungu. Haiwezekani. Unapokuwa unatembea ukimlingana Bwana na mpango wake na makusudi yake katika maisha yako, haijalishi aina ya vitisho, utashinda. Upinzani unaweza kuja kutoka kwenye familia yako, mji wako, nchi au serikali. Usiogope, kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Rejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Maungamo, kiri maneno haya pamoja nami. Nina imani na uhakika katika nguvu ya neno la Mungu kuniweka juu siku zote bila kujali mazingira au upinzani. Nasimama katika imani dhidi ya sheria, amri, serikali au watu binafsi ambao wamejiweka wenyewe kupingana na kanisa la Yesu Kristo, na anatangaza kuwa hawana ngome na tegemeo lao halipo tena. Utukufu kwa Mungu.
Basi masomo zaidi yanaweza kupatikana kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa tatu, pia Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 25 hadi 29, na pia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.